BMP TV Professional Update.
Shughuli bado zinaendelea. Tuko tarehe 25 za mwezi wa 3 2025 ambako kunasikiza matangazo yetu kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sasa kitendo cha Bitakwira kuweza kuomba msamaha, sijui kama hiki kitendo kimekaa vizuri hapa, lakini wanasema kwamba mtu anapogundua labda kuponyoka kwa maneno na hivyo kuweza kuongea lile swala linakuwa liko ni jambo moja la kutia nguvu, linatia nguvu na pia linasaidia sana. So tutazungumzia hili swala, kwa nini Bitakwira ameweza kuomba msamaha hadharani baada ya kusemwa sana, watu wanamsema vibaya, ni mbaguzi, ni mchochezi hivyo. So kisha pia tutazungumzia kuhusiana na Gisaro, Alexis Gisaro, huyu waziri wa miundombinu nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwenye asili ya Kinyarwanda, jamii ya Kinyamulenge jinsi wanavyojiita wao. Ameweza kuongea mengi, ameongea mengi, ameongea mengi na ameonyesha nia kabisa ya kusema kwamba wao kama vile Wanyamulenge hawako tayari kudanganyika jinsi wako wanadanganywa na Paul Kagame na kujikuta kwamba wanaingia ndani ya mtego wa Paul Kagame. Na tofauti na hilo pia tutazungumzia kuhusiana na mamia ya wazalendo ambao wametoka maeneo ya Kasongo na hivyo kuja kuingia Kindu wakiwa na programu ya kuja moja kwa moja huko maeneo ya Kivu ya Kusini kwenye uwanja wa mapigano. So hayo ndio mambo ambayo tutayajadili na nafikiri ni vizuri sana. Na kumbuka tu kwamba operation yetu Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na lengo letu ni kutaka kuweza kukusanya kadiri inavyowezekana ili tuweze kuwasaidia wazalendo chakula pamoja na mahitaji muhimu wale ambao wapo kwenye uwanja wa mapigano, na pia hata wazalendo wote maeneo kokote ambako wanapatikana wako na haki ya kuweza kupata chochote kitu ili waendeleze harakati za kupigania taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Unaweza kufanya jambo na pia ukaonekana kwamba uko unafanya kwa faida zako, lakini wengine wasione kwamba nguvu ambazo uko unatumia ni kwa ajili yao. Unaona, hilo liko hivyo. Liko hivyo. Binadamu tu tofauti sana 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 sana. Tena sana hapa nazungumzia swala la Justin Bitakwira. Kitendo cha Bitakwira kuweza kuja Uvira na kuonekana kwamba people kuwa wengi, people kumshangilia, people kumpa sifa, respect. Kile kitendo kinafanya wabunge, wanasiasa wengine kuanza kuingiza chokochoko kwa bwana Justin Bitakwira. Na hile ni kawaida. Sawa, ni kawaida sana ya wanasiasa wa Kongo. Sababu kuna vitu ambavyo nchi yetu tuko na wanasiasa wamoja wenye kuwa na akili mbovu ambayo haijawahi kutokea. Na hiyo tena na kwaga na walaumu sana wananchi. Yeah, mimi nakuwa nalaumu sana wananchi kwa sababu kama tunafika mwa hii hatua ya kuwa wajinga kiasi hiki, tunakuwa tunawapatia watu pouvoir ambao hawastahili kuwa na ile pouvoir. Unaona? Hivi mnajua kwamba asilimia kubwa ya wanasiasa wetu wako na double nationality. Asilimia kubwa wanasiasa wetu ni wa Marekani, wengine ni wa Faransa, ni wa Belgiji, ni wa donc unakuta in case kwamba Kongo mambo yanaharibika, wao wako na possibility ya kuweza kuhamia kwenye zile nchi ambazo wao wanaishi. Achana na wanasiasa, chukua tu hata wasanii. Na wasanii wetu pia ni wa muziki wako na double nationality. Nakupa mfano tu hai wa Awilo Longomba sasa hivi. Sasa hivi Awilo Longomba unajua anaishi wapi? Yuko Ufaransa. Unaona? Baada ya kuoa mwanamke wake wa wa kizungu mwaka 1990 na tisini na ngapi, 97 hivi na 7 na 4 hivi, sio kama sikosei. Na moja kwa moja akachukua pasipoti akachukua ni uraia wa Ufaransa. Unaona? Moja kwa moja akachukua uraia wapi? Wa Ufaransa. Yaani kwa maana hiyo tuko tunaishi na watu ambao wao hawako focused beaucoup plus kwa ajili ya republiki. Unaona ndugu zangu? Sasa hiyo inakuwa ni shida, na ndio vile vile pia kwa wanasiasa wetu unakuta kwamba hawawezi kusema kwamba wapigane kwa 100% na adui kwa ajili ya kutetea taifa. Na ndio hichi ambacho kinamkuta hapa bwana Bitakwira. Kitendo cha yeye kusimama na kuanza kupigania taifa, yeye kusimama na kutetea maslahi ya walio wengi, kuna wakera baadhi ya wanasiasa. Ile mtu kusimama kusema, kuzungumza kwamba watu fulani, kabila fulani. Nilikuwa niko naongea na ndugu yangu mmoja kutoka Bukavu. Ananiambia, oh, unaona Bukavu kuna makabila mengi, Bukavu kuna watu wengi, sasa sio Wamushi tu. Ngama no. Barua ya Société Civile ilisema kwamba basi tuharibishie Bukavu yetu. Sisi tunakataa kupigana, waache tu hao jamaa wapite, waingie bila kupigana juu wasituie batu yetu na wasituharibishie Bukavu yetu. Sasa mtu akisimama akisema kile kitendo kwamba Wamushi walifanya hivi, sio kwamba tu tunatafuta division, haiko division, ni façon ya kutaka kuambiana kwamba jamani, mnajua kwamba nyinyi asilimia kubwa ndio mko mnawasupport ya watu. C'est vrai, iko wazi. Marebelio zote ambazo ziko zinafanyika wenye wanakuwa wanaisupport asilimia kubwa ni Wamushi. Lakini hili sio tribalisme. Unaona? Haiko tribalisme, haiko kwa nia mbaya, ni kwa nia ya kutaka tuambiane, tuangaliane usoni ili tuweke sawa. Haya, kwenye kipindi cha Sven huyu kiwelewele nani huyu Bertrand Bisimwa alisema nini? Si le Congo ne veut pas de Tutsi, si le Congo ne veut pas de Baswahili, il faut waende. Congo iende iache nani, iache Batusi wenye biko mu West waendelee kuishi. Tu vois combien de fois gisi biko wanaleta valeur kutaka kuingiza kitu kwenye akiko wakiweke pale. Donc wako wanakongolize Watusi par force. Evo peke ba leader benye biko na M23 na ni ba Kongole ba kabila ya Kimushi. Sasa hii ndo ikapelekea mpaka wakina Vital Kamerhe, wakina Bahati Lukwebo na wanani na wengine kuanza kumwataka Bitakwira. Hebu angalia mwi vita, role ya Bitakwira ya Kamerhe iko wapi? Bahati Lukwebo iko wapi? Kantitima iko wapi? Donc bale ba leader bote wa Sud Kivu wa upande wa Mushi hakuna reaction. Science radio wanalala. Sasa nani atasimama? Tunapata mtu ambaye anasimama, alianza kusimama kabla ya hii vita kuwa kubwa kiasi hichi. Bitakwira alikuwa anazungumza haya mambo kabla, lakini kuongea kwake anaonekana kiko tribale, iko na zungumzia chuki, ukabila. Hapana, tuache kuwa na kuwa manipule kwa hiyo niveau. Huo ni ujinga ambao mimi nasemaga mara mingi kwamba wazungu wao wanazungumzianaga huyu ni asili fulani, hata kwa makampani zao huko nasikia kisi biko nakwambia msimchague fulani sababu huyu iko na asili ya sehemu fulani, anaweza kuingiza taifa letu kwenye vita, anaweza kufanya hivi, na wakati wa vita hawezi kupigana juu ya taifa kwa sababu iko na asili ya kutoka sehemu fulani. Na unajua sisi tuko na hatuko vizuri na ile taifa, so anaweza kuifavorize ile taifa. Mbona wao hawasemage sema nini ni citation à la haine? Mbona tusemage sema kwao ni tribalism? Lakini si kwetu tukisimama tuseme hivi, wewe inakuwa ni tribalism. Ni mambo ya kusikitisha sana. Ni mambo ya kusikitisha sana. Na hii ma ONG, ma association, vitu gani ya droit de l'homme ndio inafanya sasa ni kuongolesha kuwa bumbafu moyo hatari. Ukisema tu kidogo inakuwa chuki, ubaguzi. Inakuwa ubaguzi. Hapana, lazima tuendelee kuambiana. Kwa hiyo Justin Bitakwira kwa ungwana tu, baada ya kina Kamerhe, kina nani kuanza kumuingilia sana, akasema hapana, ya nini malumbano bwana? Ya nini maneno? Najiweka pembeni, niepushe msongamano. Akaomba msamaha. Akasema mnisamee ndugu zangu, mnisamee yote ambayo nimefanya, ambayo nimezungumza, najua nilipitiliza kauli zangu, lakini mnisamee, mambo yarudi kama zamani wana. Tusahau yalopita na tugange mbele.
Parler de la complicité des Bashi dans la généralité. Et cela a créé un émoi, une contestation parmi eux. Parce qu'il n'y a jamais eu de tribu sainte dans chaque tribu. Comme chez moi, chez les Bafuliru, il y a des complices des Rwandais. Chez les Babembe, il y a des complices des Rwandais. Chez les Bashi aussi, il y a des complices des Rwandais. Donc, je présente mes excuses aux Bashi que j'ai offensés publiquement. Comme je l'ai dit, il n'y a aucune tribu sainte. S'il y a eu écart de langage, si j'ai blessé.
No, na hiyo yote ni jitihada zake, nguvu zake, kuja kuungana na wazalendo, kusapoti wazalendo, kusukumana na wazalendo, kunampa credibility ya kutosha mpaka wenzake wanamuonea kero, wanamuonea donge. Hakuna kingine zaidi ya kero. Wanaona ni kero, wanamuonea wivu. Au contraire, yeye ndio mwenye wanamuonea wivu. No. Yeye ndio wanamuonea wivu. Na kwa hili swala la Justin Bitakwira hili la kuna watu wengine pia, makabila mengine, zaidi sisi Wabembe, kuna wale ambao wako wanaingiza chokochoko ambazo hazina maana. Oh, kwa nini Bitakwira ndo apewe, yeye ndo asimamie wazalendo? Kwa nini yeye? Nishazungumza hivi tena wakati mwingine. Jamani, hakuna Mubembe leader yeyote ule mwenye alianza kupigana na wazalendo kabla ya vita ya kuwa hivi. So usije kumpatia mtu sasa asimamie wazalendo juu vita inakuwa na hana ideology. Bitakwira alianza hizi harakati tokea zamani. Sawa? Na anastahili kupewa hili swala. Ama swala ya sio Bembe tuko nguvu, tuko hapana. Hapana, wazalendo wote ni wamoja. Wazalendo wote ni wamoja na hatuna haja ya kuwagawanya wazalendo. Yeyote ambaye yeye anataka madaraka sasa hivi asubirie tumalizane na hivi ndio tuje tumuone anataka nini. Lakini masuala ya kusema oh Bitakwira madaraka, tuachane kwanza na hayo mambo kwa sasa hivi. Kwa hivi tunaangalia jinsi ya kuwakusanya wazalendo wote kwa pamoja ili tuweze kupambana. Na swala jingine ni kwa upande wa Kinshasa ambako waziri wa miundombinu Bwana Alexis Gisaro aliweza kuzungumza na kuonyesha nia yake na nia ya jamii yake, wakimbizi kutoka Rwanda miaka ya zamani ambao kwa sasa hivi wanajiita Wanyamulenge, kwamba wao hawako tayari na vitendo ambavyo viko vinafanyika na Rwanda vya kuleta zile machokochoko, aseme Watusi ambao wanaishi Kongo wako wananyanyasika, wako wanakuwa representer mu gouvernement za Kongo, wanateseka. Lakini yeye aliweza kufafanua na kuonyesha dunia kwamba yote ambayo yako yanazungumzika ni uongo mtupu. Yeye mwenyewe ni waziri.
Kushawahi kuwa Watusi makamu wa rais Azarias Ruberwa, mawaziri wa Kitusi, wabunge wa Kitusi wa Kinyamulenge. Sasa nyinyi mnakosa kitu gani? Wewe unafikiri kuna makabila mengine ndani ya Kongo ambayo hawajawahi kuwa hata na mbunge? Unajua vile Wambuti wanapata mbunge ni hapa umoja tu hapa miaka ya nyuma, na makabila mengine wanaishi bila kuwa na waziri, bila kuwa na deje, bila kuwa na mtu yoyote yule, lakini wanaishi. Unaona? Lakini nyinyi wakimbizi kutoka Rwanda wenye Mulenge, jinsi mnavyojiita, licha sio jina lenu Mulenge ni mlima wa Wafuliru. Nyinyi mnatakiwa mpewe jina jingine ambalo litawafaa. Sawa? Mshawahi kuwa mawaziri, makamu wa rais, makampuni ya serikali mnayaongoza, ndani ya ofisi za rais mnafanya kazi, lakini bado hamridhiki, hamtosheki, mko mnadanganywa na Wanyarwanda na kuwafanya kuendelea kuchukiana na Wakongomani bila kuwa na akili ya kufikiria. Kwa hiyo Alexis Gisaro aliweza kuongea haya mambo na kuwaambia ndugu zake kwamba haya yote ambayo yako yanafanyika ni kinyume na matakwa ya jinsi Wanyamulenge wanatakiwa waishi.
Parlons de la discrimination de cette communauté. C'est non sans émotion que je vous parle.
Évidemment.
Et vous pouvez le comprendre. Je suis ministre d'État dans ce pays. Je suis élu dans ce pays. Avant moi, il y a eu des ministres d'État. Avant moi, il y a eu même des vice-présidents, un vice-président. Il y a eu des vice-ministres. Il y a eu des élus, membres du bureau de notre Parlement. Toutes ces fonctions, ce sont des Banyamulenge qui les ont occupées. Et donc lorsqu'on parle de discrimination, il faut quand même nuancer les propos. Parce que notre communauté a toujours été représentée, je ne veux pas dire dans toute l'histoire, mais je vous ai compté, je vous ai dit que dans les années 70, nous avions un élu. Et plus tard, il y a eu peut-être un vide pendant un moment donné, mais plus tard, nous avons eu un ministre des Affaires étrangères ici. Et tout ce que je viens de, les fonctions que je viens de citer. Donc, la représentativité de notre communauté est une réalité aussi. Ça n'exclut pas, effectivement, qu'il y ait eu, comme je l'ai dit, des problèmes de cohabitation avec certaines communautés, ou peut-être même ici à Kinshasa. Parce que disons les choses telles qu'elles sont. Lorsque notre pays est agressé, lorsque notre pays est attaqué, mais il y a une forme de révolte ici, à Kinshasa. Et lorsqu'on voit dans la rue quelqu'un qui se promène avec mon faciès, on dit Atala Barwande Bango. Donc cette confusion qui vient dans le chef de notre population, mais quelle en est la cause? C'est d'abord les attaques, c'est d'abord l'agression, l'élément déclencheur. Et donc, ce que nous nous pouvons dire aujourd'hui, c'est de ne pas verser dans ce piège qui nous est tendu, qui tend à nous diviser, qui tend à exploiter nos conflits, à exploiter nos divergences internes pour servir des agendas que la plupart de ceux qu'on utilise ne connaissent pas. Voilà le danger qui nous guette.
Unaona bwana, so hayo ndo mambo ambayo yako Yako yanaendelea hivyo huko maeneo ya Kinshasa, na Alexis Gisaro kikweli ameweza kuongea jambo la maana, na hii mambo ambayo amezungumza yameweza kuleta sura nyingine, na nafikiri hii itafanya ndugu zetu hawa kuweza kujirudia na kuwa watu ndani ya watu wengine. Swala jingine ni mamia ya wazalendo ambao wameonekana kuweza kuingia Kindu wakitokea huko Kongolo kwa lengo la kuja kusaidia vita ambayo kunazidi kuendelea huko maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya kutangazwa kwa CCLF ya uongo na ukweli, wazalendo kutoka maeneo ya Manyema ndani ya tarafa mbalimbali zaidi kutoka maeneo ya tarafa ya Kasongo waliweza kuwasili ndani ya mji wa Kindu huko Manyema, makao makuu ya Kindu ya Manyema, na hivyo kupokelewa na ofisi za Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia serikali ya jimbo ambayo inaiwakilisha serikali ya taifa, na kuweza kuahidi kupambana kwa ajili ya kutetea taifa. Wazalendo hao ambao wamekuja wakiwa na kila zana na kila kitu vile vile. So wamesema kwamba lengo lao kubwa ni kwenda kwenye uwanja wa vita na sio kubaki pale Manyema, kukaa Manyema, kukaa Kindu, huku wakishangaa mataa. Wanataka waende moja kwa moja safarini na waweze kukutanana na vikosi vingine ambavyo vipo hupo kwenye uwanja wa vita. Utafahamu kama vikosi vyote ambavyo viko vinakuja kutoka sehemu mbalimbali, kwanza wako wanapitia maeneo ya pleni ya Ruzizi, wanakutanana na mzee William Amuri Yakutumba, kisha pale wanapanga mipango, wamoja wanapandishwa milima, wanaenda kule kwenda kuzuia na kusonga mbele zaidi ili kuweza kuona nini kitafanyika kwa ajili ya kuweza kumpiga adui na kumuondoa kabisa maeneo ambako anapatikana. Hizo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaleta nguvu ya umoja na pia kuwafanya wazalendo wazidi kujiimarisha zaidi na zaidi, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kufanyika kwa wazalendo endapo watashindwa hii vita. Itakuwa ni jambo moja la hofu sana kule kwamba tunaweza kushindwa hii vita. Unaona? Kwa hiyo tuko na kila sababu ya kupigana kwa ajili ya kushinda vita hii. Yaani njia yoyote ile ambayo wanaweza kuitumia ili kushinda vita hii. Ndani ya mji wa Baraka kuna tukio ambalo limetokea. Ni tukio la kihistoria sana, ni tukio ambalo la kihistoria, lakini hatuwezi kuliweka hapa. Nagusia hivi kwa sababu gani? Kwa sababu kina mama, kina baba walitembea watupu mchana kweupe. Sisi kwa macho yetu tumeshuhudia, tumeona mchana kweupe wakiwa wako watupu, huku wakitambika wakisema kwamba wako wanafanya vile kwa ajili ya protection. Unaona? Yeah. Donc mizimu inasimama, mababu wanasimama, watu wote wanasimama juu ya kutetea taifa kwa njia yoyote ile. So uone kama ni jambo moja kubwa sana ambalo raia wanastahili kuweza kuungana kwa pamoja ili kumpiga yule ambaye anajaribu kuja kuvuruga usalama wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kama hicho kimefanyika ndani ya mji wa Baraka kwa kina mama kutembea watupu, unaona, watupu mchana kweupe, huku kila mtu akishuhudia, akiona maajabu ambayo yako yanafanyika. Ilikuwa ni dunia nyingine, mpaka mtu anasema kweli wa Kongomani wanajitolea kwa ajili ya kuweza kupigania taifa lao. Na ndio hivi hivi ambavyo wazalendo hawa, mamia ya wazalendo, maelfu ya wazalendo ambao wamesema inatosha sasa, twende tuoneshe nguvu ambazo tuko nazo kwa ajili ya kuweza kutetea taifa letu ambalo linavamiwa na hawa watu wasiokuwa na akili ambao wanataka kutuyumbishia usalama wetu. Na tarafani Fizi nako pia kamanda wa CNPSC Mamadu huyu ndiye anabakia yuko na kontrole vile ya Baraka. Amekuwa akiwasii wazalendo kuendeleza mienendo sahihi, unaona, kuwa na nidhamu ya uzalendo, kutetea raia, kupigania raia na sio kunyanyasa raia kama jinsi baadhi ya wao wako wanafanya.
Na kulisikika milio ya risasi tokea jana, tokea juzi kule Mboko, ambako baadhi ya wazalendo ambao ni wa hovyo hovyo, kwa sababu ndani ya wazalendo pia kuna wale ambao ni wazalendo wa hovyo kabisa, wako wanafanya vitendo vimoja vya ajabu, na ndio hii ambayo Mama Dopa alizungumzia, kupiga risasi bila kuwa na nidhamu. Unapiga risasi za nini? Unaona? Adui bado hayupo, unaanza kupiga risasi. Eski mimi nashindwa kuelewa kama watu wanawazaga nini. Adui hayupo, unaanza kuharibu risasi bila kuwa na mpangilio. Watu wanaenda kuiba simu, eh? Watu wanaiba sijui 100,000, watu wanafanya nini? Unaenda kuharibu risasi ambazo zingesaidia kwa ajili ya kupigana na adui. So kwa hiyo ndugu zangu, hayo ndio machache ambayo tulikuwa tuko nayo kwa saa 6 hii. So mengi na zaidi.
BMP TV Professional Update.